Ya, naitwa Jesca Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Ya, huu ni mwendelezo wa ziara na pamoja na ziara zangu zote ilikuwa ni kukagua miradi ya serikali ambayo ilikuwa inatekelezwa na serikali kama ujenzi wa vituo vya afya, hospitali, mashule. Na leo tulikuwa tunakagua eneo la uwekezaji la halmashauri. Kwa hiyo tumeongozana na waheshimiwa madiwani. Tumekuja Ruaha National Park, tulipata eneo karibu eka 70 kwa ajili ya uwekezaji. Maana yake tuwekeze kama kitu ambacho tunaweza tukafanya activity yote kuhusiana na masuala ya utalii, lakini itatuingizia kipato kama manispaa. Kwa hiyo tumekuja kuliangalia eneo, alafu tujadiliane hilo la ekari 70, tujue ni kiasi gani tutafanya nini, lakini tumepata fursa pia kuingia Ruaha National Park kwa ajili ya kuona, kwa sababu Iringa ndio hub ya utalii kusini au ndio lango la utalii kusini. Kwa hiyo sisi kama manispaa tunajipanga vizuri sana. Tutakapokuwa na vitega uchumi ndani ya manispaa kwa ajili ya kupokea wageni, lakini pia tutakuwa na vitega uchumi hata huku kwenyewe National Park, ili kuona namna gani tuna accommodate watalii vizuri, ili sisi kama lango, yani mteja mgeni, unajua mara kwanza anapoingia kwenye lango akiona tu mlango anapata amani ya kuendelea ndani. Kwa hiyo atakapoiona Iringa jinsi ilivyo, kama unavyoona serikali imetusaidia kujenga uwanja wa ndege, kuboresha miundombinu ya barabara, lakini imetusaidia pia kuboresha hizi barabara za ndani ya National Park kupitia mradi wa Rigro. Kwa hiyo hivi vyote vinatusaidia sisi kama watu wa manispaa ya Iringa kujipanga kama lango, lakini na sisi tuna package ya kwamba pamoja na hivyo serikali imeshatutengea dola milioni 6 kwa ajili ya kujenga kituo cha utalii ambapo tutapata taarifa zote za utalii kusini. Na tunaposema utalii kusini, maana yake inaunganisha Ruaha National Park ambayo ni mbuga kubwa ya kwa ukubwa yani Afrika ni ya pili, lakini pia inaunganisha Katavi, inaunganisha Kitulo, inaunganisha Kimondo cha Songwe kule, inaunganisha vivutio vingi vingi. Na sisi ndani ya manispaa tuna vivutio vingi, tuna Isimila Stone Age, tuna pale Kalenga kwenye maonyesho ya fuvu la Mkwawa. Watoto wanajua Mkwawa alikuwa ni kati ya machifu ambao dunia nzima inawasimulia historia zake. Ni chifu ambaye alipigana na Wajerumani na akawashinda kwa kiasi kubwa, Chifu Mkwawa. Kwa hiyo naye tuna sehemu yake ya makumbusho yake na tuna sehemu ya fuvu lake ambalo limekaa sana Wajerumani wameturudishia, tunalo. Lakini tuna Isimila Stone Age ambako unaweza kupata michoro ya zamani, lakini ukaona na pillars. Lakini tuna Hoho Pillars, tuna michoro mingine tunaita Igereke Stone, tuna Gangilonga Stone, tuna bunduki moja kubwa sana iliyotumika wakati wa vita ya Majimaji wakati wa Mjerumani. Tuna makaburi ya Commonwealth ambayo walizikwa wale maskari waliokuwa wanafanya vita, ile vita ya kwanza ya dunia na ya pili. Lakini pia tuna sehemu ambayo inaitwa Kitanzini, mahali ambapo wale watawala wa zamani walikuwa wakinyongea watu kama wakati wa biashara ya utumwa. Tuna sehemu ile ambayo Mkwawa mwenyewe na mamake Mkwawa alijinyonga, iko ndani ya Iringa. Kwa hiyo tuna sehemu ya vivutio vingi vingi sana vya kitalii. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni mwendelezo wa ziara zetu. Tunawakaribisha sana watu Iringa, mjisikie huru, ni lango la utalii kusini. Lakini pia tunawakaribisha sana Ruaha National Park ambako utakutana na tembo wakubwa ambao hujawahi kuwaona na wanyama wengine wote, lakini utafurahia sana kumuona tandala au kudu ambaye yuko Ruaha. Utafurahia mandhari ya Ruaha, ni tofauti kabisa na mbuga nyingine. Tunawakaribisha sana Ruaha. Lakini niwaombe sasa, kwa maana ya inspiration, niwaombe vijana wangu mjiandae kiutalii, kuangalia fursa ambazo mnaweza mkafanya kitu chochote cha kitalii. Kama mnaweza mkafanya utalii, kwa mfano wale mliofika vyuo vikuu, jiandaeni, jifunzeni kuwa kama tour guiders. Lakini vijana wangu wale wenye vipaji, wanaoweza kuchekesha, wanaoweza kuact maigizo, wanaweza kutengeneza movie, jitahidini, mnafika Ruaha National Park. Viingilio sio vikubwa, shilingi 1000 moja kwa Watanzania, 2000, 3000. Mnakuja mnashuti mikanda yenu, mnapata mkanda mzuri sana wa kuuza. Kwa hiyo na vijana na nyie mjiandae. Lakini kina mama ntilie kupika chakula cha kienyeji, ngoma zetu za asili, tunasema cultural tourism. Watalii watataka kuja waone vitu kama hivyo. Lakini ndugu zangu wa Iringa, Kihesa Kilolo, tujiandae. Sisi ndio tutakuwa wakaribisha wageni pale. Lakini tujiandae pia kwa ajili ya michezo mbalimbali ambayo itavutia watalii kama golf. Sasa hivi tumeanza kushirikiana na Mkwawa University kutengeneza uwanja wa golf ili watalii wetu waweze kucheza golf. Lakini pale Kihesa Kilolo tumetenga eneo kwa ajili ya golf, tumetenga eneo kwa ajili ya uwanja wa helikopta, tumetenga eneo kwa ajili ya mahoteli ya kitalii, tumetenga maeneo kwa ajili ya vitu vingi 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 vya cultural Ambavyo vinaweza vikafanyika pale Kihesa Kilolo. Wawekezaji tunawakaribisha, lakini na watu wa Iringa tunawakaribisha. Endeleeni kuweka mji wetu wa Iringa uwe safi, uweze kuwa kama kivutio cha kuvutia watalii. Baada ya kusema maneno haya, nawashukuru sana, karibuni sana Iringa.